Edwin Sifuna walijaribu kufurusha yeye ndani ya chama ya ODM. Mimi waliogopa kunifurusha. Ati wanasema waliogopa kufurusha Waluhya wawili. But I'm ready for anything. We want to tell them ati wameitisha mkutano ya NDC na watu wajahusisha watu wote, hawajafata sheria. We have also resolved that wakifanya mkutano ya NDC tarehe 27, hata sisi tunafanya yetu tarehe 27 NDC yao wakitoa resolution, sisi pia tunatoa resolution, kwa sababu tuko na secretary general upande wetu, tuko na deputy party leader, tusonge mbele. But we will not allow Raila's party, chama cha baba ambacho baba amepigania, amefungwa ndani ya jela, ambacho ni chama ambacho kinasaidia Mkenya wa kawaida, kivunjike kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa William Ruto na pesa yake na ujanja yake, avunje chama cha ODM. That we will not agree and we will fight inside to the end. Munakubali hii maneno nimesema ya ODM? Kwa sababu we have participated in building this party. Sisi hatutaondoka kienyeji, we will fight inside. Kama juzi Raila aliwacha mkataba wa 10 points. Hawa hawajafanya chochote, wanatoa ripoti. Hata mimi nimeshangaa huyu mama wetu Agnes Zani ni mtu amesoma daktari PhD, anatoa ripoti kama ile walitoa ya uongo. Sisi tukasema tutatoa hii ripoti ya ukweli kuonyesha vile hiyo 10 points imekuwa achieved. Si muliona tulitoa ripoti? Sasa saa hizi wanasema wanataka kuitisha NDC. Tumesema wakitoa ripoti tunatoa ripoti. Wakitisha NDC tunaitisha NDC. Wakitoa rais, wakisapoti Ruto kama rais, sisi tunasapoti rais wetu. So tusimame imara, na mimi kama kiongozi, I'm the only elected ODM senator in Luhyaland. And Sifuna is the only other elected Luhya senator in Kenya. Nikasema wakiguza yeye, hata mimi wataona moto. Si nilisema hapa Golf Hotel? Nikasema wakiondoa Sifuna, hata mimi nitaenda. Sasa nasema hivi kwamba I am with my brother Sifuna, I am trying to guide him and I'm supporting him, and I can tell you, mbele ni kuzuri. Mbele ni kuzuri. Hawa watu wanajaribu mambo mengi kutuzuia. Hata jana tumeanzisha mtandao yetu, website yetu, ambapo tumeweka vile mnaweza jisajili kujiunga na hii kundi letu, vile mnaweza kutuchangia pesa kidogo. Walienda wakafuruga huyo mtandao, lakini you will not furuga the will of the people of Kenya. Kwa hivyo jamii yetu tunawaambia mtusaidie, and the best way to help us, voter registration is starting. Mass voter registration is starting later this month for 1 month. Na waomba watu wetu mjitokeze, mjiandikishe kuwa wapiga kura, haswa vijana wetu. Come and register to become voters, and that's how you are going to help us.